Halo, habari mtendaji, afisa maendeleo wa kata. Na kuhoji wewe, naanza na wewe kwa issue yako uliyoanza kuzungumzia hapo, ehe, kwa jinsi mlivyohoja wanafunzi wetu changamoto ya mahusiano, naomba utueleze, yani tunaweza kupambana na hii changamoto tukaimaliza vipi kwa jinsi unavyoona?
Hmm?
Ndio.
Mtu sijui.
Endelea. Nakusikiliza bwana afisa maendeleo, sababu idara yako afisa jamii kwa ujumla. Ehe, afisa mtendaji wa Ng'osi vile vile mtendaji kaimu Kipaduka.
Sasa hivi wakipaduka kabisa. Kipaduka kabisa.
Ah, hongera sana bwana kwa kuhamia Kipaduka.
Asante.
Nashukuru sana. Naamini effort ya kule itahamia na hapa Ewa.
Kabisa.
Ehe, kwa jinsi tulivyopata picha kwa hawa watoto wetu hawa tuliowakamata walikuwa wanafanya mapenzi na wanafunzi, kwa jinsi tulivyo interview, tunaweza tukapata nini cha kuanzia kwa jinsi walivyotueleza na picha iliyopatikana siku hiyo, tunaanzia wapi kuweza kutokomeza hii changamoto?
Kwanza ni elimu, kwa sababu yani wengi wa wale watoto waliokuwa wanafanya mapenzi na hawa wa kiume wengi ni watoto wenzao, ni wachungaji, lakini kuna mmoja huyo ni mkubwa ambaye mpaka sasa hivi bado ameshikiliwa na polisi, jeshi la polisi, ana miaka 37. Na wanachokitumia wale watu au yule mbaba yule ambaye bado yuko polisi, anawapelekea tu chipsi, anapeleka na vya 2,000 soda hivyo.
Okay. Kwa hiyo issue ni tamaa kwa ujumla, jamii, polisi, jamii na wananchi kwa ujumla, kitu ambacho tunatakiwa tupambane nacho kwa pamoja ni kutoa elimu kwa wanafunzi na wazazi pia.
Ni tamaa.
Kuna mahitaji muhimu wazazi wanatakiwa wapatie watoto ili wasiweze kushawishika kirahisi kwa watu baki. Kwa mfano, angalia hivi 2,000 chipsi na mishikaki hivi ni rahisi sana kwa mtoto wa kike kushawishika. Wazazi, naomba tutie nguvu kubwa kuweza kutokomeza changamoto hii ya watoto wetu, kwa sababu tuna malengo makubwa na watoto wetu kwenye jamii hii, kwani watoto wa kike ni taifa la kesho. Asante sana.
Lakini pia jambo wanawapatia wapi wanavyoenda shuleni, wanawapakia kwenye pikipiki. Yani chanzo kikubwa ni pikipiki. Wanavyowapakia kwenye pikipiki, ndipo hapo hapo wanapoendelea kuwatongoza huko. Mwisho wa siku, mfano huyo kijana ambaye bado yuko ndani, pia mzazi pia hayupo makini, kwa sababu yule mtoto anasema hivi, yule kijana anaenda nyumbani kwao, akifika akimkuta jikoni atamuita, akimkosa anamgongea, mama yuko wapi? Ulevi pia ni changamoto. Hata huyu aliyesababisha hadi wote wale kutajwa, yule.